Wanafunzi mjini Migori wamejipata katika njia panda baada ya baadhi ya wamiliki wa magari katika mji huo kususia kuwasilisha magari yao kwa usafiri wa wanafunzi hao baada ya bei ya mafuta kupanda. Mwenyekiti wa kituo cha magari mjini Migori, Jared Abuya, alieleza kuwa wanafunzi walianza kuwasili katika steni hiyo ya magari kuanzia asubuhi. Hata hivyo, baadhi yao bado wamekwama katika vituo hivyo kwani idadi ya wanafunzi ni wengi kushinda magari ya usafiri. Abuya alieleza kuwa wamelazimika kuongeza nauli kwa shilingi asilimia 30 ni radhi ili kurahisisha shughuli hiyo, na baadhi ya wazazi wamelalamikia gharama hiyo.
Hii mafuta imetupatia tabu kwa sababu wenye magari wengi wametoa magari zao kwenye barabara. Ukiangalia hapo awali tulikuwa tunaweka mafuta kutoka hapa mpaka Kisumu, tulikuwa tunaweka mafuta ya shilingi 6,000. Saa hizi kitambo uende utoke hapa mpaka Kisumu utaweka mafuta ya shilingi 9,000 ndio uende kwenda na kurudi. Sasa imefanya wenye magari wengi wakatoa magari zao kwenye barabara, kwa sababu kama magari wanafunzi hawajafunga hauwezi pata abiria, na utakimbia hapa bure mpaka Kisumu, na mafuta ndio hiyo imeongezwa.
Hali si vizuri sana kulingana na vile saa watoto wanarudi shuleni tu. Hapa tuko na jamu kubwa ya watoto, stage imejaa magari hakuna, na tena fuel imepanda juu, gharama pia ya nauli. Sahii kuna ndugu yangu nilikuwa narudisha Eldoret anasoma huko, tumepata bei si kawaida vile ilikuwa ile awali, lakini tunaweza omba tu viongozi wetu watuangalie hii maneno, watu wapunguze gharama ya maisha irudi chini kidogo.
Saa chache baada ya waziri wa Jumuiya ya Afrika